Tukikaa tukakaa kimya kwa sababu ni human right. Human right ipi wakati sisi hatutoi fursa? Sisi tulipewa right ya kuishi, na moja among the human right ni haki ya mtu kuishi. Na wewe unatakiwa kutoa fursa kwa mtu mwingine aishi. You don't give the right, halafu unataka upewe right. Haiwezekani. Twende kwenye mashule yetu, na si swala tu la serikali kusema kwamba sasa serikali ije hapa maendeleo ya jamii watuambie hiyo jamii wanayoitunza ni ipi, hii mipango tunayotenga ya nini, haya mabilioni ya fedha tunaweka ya nini, kama hayataangalia uzao wa tumbo letu, kama hatutaangalia watoto wetu wanaishi vipi. Leo watoto wako kwenye vulnerable environment, hawaelewi waende wapi. Wakija majumbani, tafiti za UN zinaonyesha kwamba 66% ya watoto wanafanyiwa ukatili majumbani kwa wazazi wao. 44 inayobaki ni shuleni na sehemu zingine. Wanakwenda mashuleni tena, wale guardians ambao tumewakabidhi watoto nao tena wanawalawiti watoto, wanawafanyia ubakaji watoto. Tanzania, where is this country heading to? Sisi, we need to be a role model in this world. Other people, they should come also and learn from Tanzania. Kwamba na sisi tumeweza kuwa groom watoto wetu, sio lazima tuige kila kitu from them. Hata wao wenyewe wameconfuse. I heard, nimemsikia baada ni mwenyewe anasema, anashangaa, anasema my mom alisema tu it is sinful. Halafu akasema it's cruel kwa binadamu, ni ukatili kwa binadamu. Wenyewe hawaelewi, yani they don't know what to say. They find somewhere to read. Wanataka mahali wakajifunze. Tanzania we are ready. Tulikuwa tuna raise vipi watoto wetu? Leo Japani wanahangaika kwamba uzao wao unakwisha kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kuzaa mtoto 1.3. Kwa sisi tunasoma hesabu, manake kati ya wanawake wanne anayezaa watoto wawili ni mmoja tu, wengine wanazaa mmoja, wengine labda hawazai. Watu wanaona population yao inashuka. They are fighting. Waziri mkuu yule ana fight namna gani ainue population yake. Sasa kama it's human right, wao kwa wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume, kwa nini wanawaforce watoto wetu waingie kwenye hizo kwa kuwalazimisha kufanya vitu? Wao nao wagrow wafike waamue wenyewe. Mimi nashindwa kuelewa NGO ndani ya nchi hii. Mimi nimerudi Iringa, nimekutana na hiyo vijana wanaambia kuna mahali mmetupeleka tukafundishwe tukopeshwe, lakini madam, mbona kama vile wanatufundisha mambo fulani in this country tumewaruhusu. Afu hiyo hiyo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, hiyo hiyo ndio inasajili NGO, hiyo hiyo ndio inatakiwa kulinda jamii, hiyo hiyo ndio inatuletea watu wanagawa vilainishi. Mheshimiwa Spika, look here, we are privileged to be leaders in this country. Ni neema, it's a grace. Tusije tukajiona kwamba sisi ni wa maana sana kuliko watu wengine. We are graced. Na tusiposumia neema hii vizuri, leo tukikaa kimya, Mungu atainua mawe atasema, ila sisi na uzao wetu utapotea. Mheshimiwa Spika, mimi narudia tena, binadamu watoe fursa ya binadamu mwingine kuishi. We love them, they are our kids, ni watoto wetu, tunawapenda. Hata walioingia kwenye mifumo hiyo ya ndoa za jinsia moja au ushoga, hatuwachukii, ni watoto wetu. Mtoto wako atakiwa kibaka, utamkataa? Tutafute mbinu za kuwasaidia wale watoto wetu, tuone namna gani tutakaa. Kama we think kwamba dunia imeadvance scientifically, let that science prove kwamba inaweza kusolve problem kama hizo. Sayansi tuhakikishie kama inaweza kumsaidia kijana wetu wa kiume aliye engage huko, amepoteza kabisa viungo vyake, nguvu zake hazifunction, atusaidie. Hatujamaliza bado kupambana na matatizo ya uzazi wa wanawake. Leo tuanze kupambana na kubadilisha matumbo ya wanaume yao ya wamama, inawezekanaje? Haya tu ambayo ni original tumepewa bure, tumeshindwa kuyashughulikia.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, muda wako umeisha. Dakika moja, malizia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Ninaomba waheshimiwa bunge tusimame kwa pamoja kwa agizo hili, twende kwa pamoja. Ukisimama hapa weka weka kidogo mbwembwe, haiwezekani. Ubunge wetu hauna maana kama watoto wetu hawatakuwepo baada ya miaka 10. Hatuko tayari Kuacha Tanzania iwe ni nchi kama ilivyo Sodoma na Gomora, wanazalia na popo. We are not ready. We are here to make sure Watanzania wanaendelea kuwepo katika ulimwengu huu mpaka ukamilifu wa dahari. Asante Mheshimiwa Spika.
Haya, asanteni sana. Mheshimiwa Ali Yahaya Mhata atafuatiwa na Mheshimiwa Kirumbe Shaban Ng'enda, Mheshimiwa Mharami.
Na mimi binafsi nakemea jambo hili vibaya mno. Wale wote wanaojihusisha na ndoa za jinsia moja ni jambo lisilokubalika. Hii ni laana. Sisi ambao tumeshika vitabu vyetu vitakatifu hapa tukasema Mwenyezi Mungu atusaidie, tutailinda katiba hii. Mheshimiwa Spika, tuanze kwa kuilinda katiba hii kwa kukemea vikali. Lakini niombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili liko chini ya ofisi yako. Wale wote wanaofanya mambo haya ambao wanatajwa kwenye jamii, ambao wanaonekana, serikali ichukue hatua kutekeleza hili na wachukuliwe adhabu hadharani ili na wengine wajifunze. Tukiendelea kunyamaza, kizazi kinachokuja watatufukua makaburi yetu, watuchape viboko. Sijui hata kama watakuwepo. Mheshimiwa, leo mwanaume amwingilie mwanaume, uzao unatoka wapi? Mwanamke amwingilie mwanamke, uzao unatoka wapi? Mimi niombe Watanzania kwenye hili tuungane kwa pamoja kukemea vikali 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 sana. Na niombe viongozi wetu wa dini wala wasione aibu. Maana wakati mwingine watu wanasema watu hawa wana maguvu, wana manguvu kuliko Mungu. Haiwezekani. Mheshimiwa, mwenye nguvu ni Mungu, na yeye ndio ametuumba na ndio anakataza haya. Mheshimiwa.